Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama, kila kitu kiko shwari kabisa siku yako ya Jumapili. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi kwa kawaida nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali songa mbele nami ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri. Mtazamaji, Raila Amolo Odinga ameweza kufichua biashara gushi ambazo Bwana William Samoei Ruto anafanya, biashara za mafuta ya petroli, kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kupitia wakati mgumu, na hapa nchini mafuta kuzidi kuongezwa bei. Nani akumbuki hivi karibuni tuliweza kuambiwa kwamba mafuta yatafika shilingi 300? Kumbe ni scandal. Wanafanya biashara za mafuta hapa nchini, wanazidi kumtesa Mkenya wa kawaida, wao wakijinufaisha kwa hayo mafuta. Baba ameweza kusema nini? Baba ameweza kuanika akina nani? Hilo ndilo nataka niweze kukupasha kwa undani tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali niruhusu niweze kuchukua nafasi hii murwa kabisa kukushukuru ewe mtazamaji wetu, kwa sababu bila ya wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo sasa hivi. Pili, wacha nichukue fursa nyingine kuwakaribisha wageni ambao wameweza kutuaminia na wakaweza kujiunga nasi kwa siku ya leo. Chukua sekunde yako moja, upige subscription, ulike video, alafu uweze kuishia kuelekea kwa watu wengi wapate ujumbe huu ambao umeweza kutokea kipindi ambapo natusemeza. Tafadhali ni ombi langu uweze kupiga ama uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe, kama uko nje ya taifa la Kenya tuambie taifa ambalo uliko. Raila Odinga to release dossier on oil purchase scandal. Umeweza kusikia? Kumbe haya mafuta ambayo yanazidi kuongezeka hapa nchini kila mwezi kila mwezi ni viongozi ambao wako serikalini wanafanya biashara. Wewe sijiulize, mbona nchi jirani inafanya, yani inawauzia wananchi wao Tanzania kule mafuta kwa bei rahisi? Wewe sijiulize, mbona Museveni, rais wa Uganda, aliweza kukata biashara na Kenya baada ya kuweza kusema kwamba wanauziwa mafuta kwa bei ghali? Ni kwa sababu gani? Kumbe ni biashara gushi. Kumbe hii serikali haitaki kumjali Mkenya wa kawaida, wako mamlakani kuweza kufanya biashara. Unanisikia mtazamaji wangu? Sikiliza hapo hivyo. Azimio leader Raila Odinga has criticized the government to government oil deal, terming it as a scam meant to rip off Kenyans, as he promised to release a dossier on the same next week. Raila Odinga ameweza kupromise kurelease majina ya wale watu ambao sasa wanafanya biashara za mafuta wiki ijayo. Wiki ijayo ni lini? Si ni kuanzia kesho tarehe 13. Tarehe 13 kesho tutakuwa na holiday hapa nchini. Lakini sasa hiyo ni kuanzia Tuesday. Na Bwana Raila Odinga si mjinga. Ameweza kuamua kuzungumza haya ile siku ambayo wataongeza mafuta, date 14th. Wataongeza mafuta waweze kudanganya Wakenya kwamba oh, rubaa za kimataifa mafuta wanatuuzia kwa bei ghali. Baba ameweza kusema kwamba sasa nataka kufichua majina ya wale ambao wanauza mafuta hapa nchini. And Maina, you have to know this. Baba has never ever lied. Baba hajawahi danganya na hawezi akadanganya. Ukiona Mheshimiwa Odinga ameweza kuzungumza kitu, tilia maanani hicho kitu. Tilia maanani hicho kitu. Venye amekuwa akisema fungua sava, fungua sava, tuone mwenye ameweza kuibuka mshindi. Kama ni kitu cha ukora, si wafungue. Wafungue tu watuandikie hapa hivyo tuone nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Kwa hivyo ukiona baba ameweza kusema kwamba ataanika majina ya wale watu ambao wanatuuzia mafuta bei ghali hapa nchini, ngojea uone. Wacha waongeze mafuta next week date 14th Tuesday, wacha waongeze. Alafu uone Wednesday venye baba atatoa hayo majina. The opposition leader claimed that the state officials had negotiated a deal to add an illegal 30 shillings per liter to the price of oil. Unajua nini? Baba hajawahi danganya. Hicho kitu inaendelea kurudia. Baba hajawahi danganya na baba hawezi akadanganya. Unanielewa mtazamaji wangu? Amesema kwamba hawa viongozi ambao wako kwenye serikali kuu wameweza kunegotiate na kampuni fulani ambayo ina supply mafuta kuja hapa nchini, Na wakaelewana kwamba katika yale mafuta ambao watakuwa wanaleta hapa nchini waongeze shilingi 30. 217 per liter sasa hivi hapa nchini, ongeza 30 bob ambazo wameelewana. Itakuja ngapi? Itakuja ngapi? Itakuja 247 per liter. Si tutakufa? Na unajua huyu ni mheshimiwa ameweza kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto na utawala wake wame negotiate na makampuni ambayo yanaleta mafuta hapa nchini kutoka rubaa za kimataifa kwamba waweze kuongeza shilingi 30 kwa kila lita. While addressing mourners in Nyakach, Kisumu County during the burial of the wife of former Defense CAS and one-time Nyakach MP Peter Odoyo, Mr. Odinga claimed that the Ugandan government had pulled out after realizing the corrupt dealings. Nilikwambia nini? Ukiona Uganda wameweza kujiondoa kutoka hapa nchini kununua mafuta hapa nchini, think twice. Kwa hivyo serikali ambayo iko mamlakani, mtazamaji wangu, inatuuza, inatukanga tukiona. Na ndio maana Tanzania mafuta ni bei rahisi. Lakini walipoweza kugundua kwamba Wakenya wameweza kuwagundua kwamba Tanzania mafuta ni bei rahisi, hapa nchini Kenya tunawekewa mafuta bei ghali, wakaanza kutoa viji excuse kwamba sijui dola ya Kenya ndio imesababisha mafuta kuongezeka, sijui oh, Tanzania wanatoa mafuta katika channel tofauti. Unanielewa mtazamaji wangu? Kumbe ni biashara waheshimiwa wanafanya. Na ndio maana Uganda wakaweza kujiondoa katika kuuziwa mafuta na Kenya baada ya kuweza kugundua zile dealings Kenya inafanya na mataifa mengine kutaka kuwaongezea Wakenya gharama ya mafuta hapa nchini. Na unaelewa mtazamaji wangu, kipindi ambapo wanaongeza mafuta bei, bila shaka vyakula sokoni vinapanda bei, kwa sababu unasafirisha vyakula kutoka shambani mwako, kama ni nyanya, kama ni kitunguu kutoka shambani mwako, kama ni viazi kutoka shambani mwako mpaka kwa soko unatumia mafuta, lazima uweze kuongeza pesa. Hey, mambo yamechemka. Sikiliza jinsi ambavyo Odinga aliweza kusema. The government to government scheme signed by the government of Kenya, Abdullahi and Saudi Arabia is a scam. Unasikia William, ndio maana William Samoei Ruto amekuwa akikimbia kuelekea upande wa Abu Dhabi, sijui inaitwa Abu Dhabi, Saudi Arabia. Kumbe alikuwa ameenda kujiundia biashara. Si ni Odinga ameweza kusema? Kumbe Bwana Ruto amekuwa akikimbia kuelekea Saudi Arabia kujiundia biashara. Hajaenda kule kuweza kuwanufaisha Wakenya. Ameenda kujiundia biashara zake yeye mwenyewe. Wameenda wamesaini mafuta ya kuja hapa nchini waongeze shilingi 30. Kama sasa hivi ni 217 plus 30. Alafu uweze kuniambia kwamba serikali ambayo iko mamlakani inakujali. Na wacha nirudie hii. Mheshimiwa Odinga akizungumza kitu, usichukulie kile kitu kama it's a joke. Hapana. Odinga has never lied to Kenyans. The Azimio la Umoja wa Kenya leader wants the state to go back to open tender. Unasikia? Open tender system, OTC, to facilitate oil importation to the country. Baba anasema kwamba rudi katika biashara ambazo Wakenya walikuwa wanashughulishwa, open tender system ambazo tuseme for example makampuni tofauti yalikuwa yanaruhusiwa yanaleta mafuta hapa nchini, wana negotiate ni kampuni gani ambayo iko chini kabisa inasambaza mafuta. Lakini sasa hii kampuni ambazo William Samoei Ruto anakimbia kule, wanajifungia kwa room, wanazungumza, alafu wanakuja kutuambia waongeze 30 bob. Kumbe ni biashara hawa waheshimiwa wanafanya. According to Mr. Odinga, the only way that the government can lower the cost of living is by embracing open tender system, which requires different companies to quote their prices while the importers with the best rates are given the tender. Kitu ambacho nimekuelezea mtazamaji wangu. Baba anasema kwamba wacha kampuni zote zile ambazo zilikuwa zinaleta mafuta hapa nchini ziruhusiwe zilete mafuta. Kampuni A ileta mafuta yake, kampuni B ileta mafuta yake, kampuni C and D ileta mafuta yake, kampuni nne. Alafu Kenya inaenda inauliza ile jinsi ambavyo unaenda kwa soko, mtazamaji wangu, unauliza hii nguo ya mtumba ni pesa ngapi? Ile nguo ya mtumba ni pesa ngapi? Ile koti jacket ni pesa ngapi? Ukipata yule mwenye anauza kwa bei rahisi ndio unanunua. Ndio baba ameweza kusema wacha hizi kampuni ziweze kuruhusiwa zilete hizo bidhaa hapa nchini, alafu ile kampuni ambayo itakuwa imequote bei ya chini kabisa ndio ipewe tenda, aipewe kandarasi ya kusambaza mafuta hapa nchini. Sio eti kwamba mnaenda mnajifungia kwa room, mnatuwekea bei, alafu mnaleta hapa nchini mnatuambia kwamba rubaa za kimataifa ndio wameweza kuongeza mafuta bei yake. Na nielewe mtazamaji wangu, Odinga si mjinga. Odinga anaangalia mbele kabisa. Unasikia mtazamaji wangu? Odinga anaangalia mbele kabisa. I can say that here without fear of contradiction that out of 217 we pay per liter 30 shillings, 30 bob goes to some people's pocket. The real pay should be 187, he said. That is why Uganda President Yoweri Museveni refused to play ball. Why should he pay for the corruption of Kenyan officials? Government to government is a big scam. Next week nitatoboa kila kitu. Naelewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo bei ambayo tunafaa kulipa kama Wakenya kwa mafuta, kama uko na gari, kama uko na generator, kama uko na nini, bei ambayo unafaa kulipa ni 118.87. Lakini sasa kwa sababu walishaunda deal, tunauziwa 217 na 30 bob zinaenda mifuko ya watu. Unajua nini? Baba akizungumza kitu wadanganyi. That's what you have to know. Baba akizungumza kitu wadanganyi. Baba amesema kwamba hii biashara ambayo mnatufanyisha tio sasa serikali ya Kenya inazungumza serikali ya Saudi Arabia mnaleta mafuta. Kumbe ni biashara wanafanya hapa katikati. Wanaelewana sasa nyinyi kitu kilioko quote price fulani. Alafu ikifika kule Kenya watu hawawezi wakajua hizi pesa zinaingia mifukoni mwetu, tunakula tu mdogo mdogo. Ni baba aliweza kusema. He eulogized the late Catherine Anyango as a kind-hearted, intelligent and dedicated women. Unaona mtazamaji wangu, baba ameweza kusema kila kitu. Ameweza kusema kila kitu. Na sasa hivi tumeweza kugundua kwamba haya mafuta ambayo tunauziwa hapa nchini ni biashara zinaendelea. Na ndio maana Tanzania mafuta ni ya bei rahisi, lakini yakifika hapa nchini tunauziwa bei ghali. Unanielewa mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi kuhusiana na hili? Je, do you trust Raila Odinga maneno ambayo ameweza kuzungumza? Kwa sababu mimi I do trust baba. Kila kitu ambacho anakizungumza ni cha ukweli. There is no any single day baba has ever lied to Kenyans. If you do follow Raila Odinga keenly. Ni mtu ambaye anazungumza na hichi kitu kitakuja kutoboka. Wacha tungojee Tuesday, siku ambayo baba atakuja kuachilia orodha ya wale watu ambao wanafanya biashara, wanacheza na pesa za mwananchi, kwa sababu ukiongeza mafuta umeongeza bei za kila kitu hapa nchini. Ukiongeza mafuta umeongeza karo kwa mashule hapa nchini. Sema nasi na rejea na mengi zaidi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Jina langu ni Mr. Eagle 8.